Ni kumbukumbu isiyofutika
Aliniambia ukipiga kelele nitakuchapa mpaka nikuue.
na uhalisia ambao daima utadumu katika kichwa cha mtoto huyu wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tatu tu.
Mimi nilikuwa natoka shuleni. Nilipokuwa natoka shuleni, kulikuwa kuna mkaka akaniita, naambia kwa shida tu, akaniambia njoo nikutume. Alivyoniambia njoo nikutume, akaniambia nikutume, nikasogea pale nikamwambia naomba hiyo hela nikuletee nini? Mama akanivuta, alivyonivuta ananifanyia nini mimi? Hawakuniambia kitu. Akaanza kunitolea mi nguo. Alivyomaliza kunitolea mi nguo, akaanza kunifanyia tabia mbaya.
Mnamo mwezi Februari mwaka huu, taswira ya maisha ya binti huyu mdogo juu ya namna anavyoitizama dunia unabadilika.
Mtoto pia ameathirika kisaikolojia, kwa sababu hata akimwona yani mtu mwenye maumbile ya mwanamume, mtoto anakuwa na hofu, hataki hata kukaa naye karibu. Hata mtu akimwita, hata mjomba yake amwambie njoo labda nikutume mahali pale, anakuwa kama vile ana mashaka.
Pia tatizo kwa viongozi wa maeneo husika, kwa sababu ukijaribu kuangalia pia kwenye ile eneo la hilo tukio la yule mtoto, ukiangalia watendaji wa serikali kama vile ukiwaangalia afisa mtendaji wa nao watu wale wametengeneza cheni moja na hivi vyombo vya dola. Sasa haki haiwezi ikatendeka kwa kweli. Sio hilo tu, yako mambo mengi ambayo yanatokea, lakini kama wewe ni mnyonge, una chochote cha kuwapa wale, basi wewe kupata haki ni ngumu.
Leo mahakama ya wilaya ya Ngorongoro imetoa hukumu ya kumwachia huru mtuhumiwa wa ubakaji kwa kile inachodai hakuna ushahidi wa kutosha.
Bado mimi niliwaamini wale walimu watakuja kutoa ushahidi wa kweli jinsi walivyomwona mtoto na walivyoshauri. Ndio maana hata sikukimbia kutoa ile clip mapema, kwamba niliamini wale ni wazazi ambao majukumu yao watoto wanapokuwa shuleni, wao ni wazazi wa kuwalea na kuangalia. Sasa wakati namfuata hakimu namwambia kwamba wametoa ushahidi, lakini ninaomba nikuone nikusikizishe clip, maanake hii kitu si ndivyo. Hakimu hakutaka kulisikiliza hilo kabisa. Maanake nilitaka kabla haijafikia hapo hakimu naye atoe ridhaa kwamba na mimi nifanyeje, nitoe ile clip asikilize, lakini hakutaka. Kwa hali hiyo mpaka sasa yani ninajisikia vibaya kiasi ambacho sio bure. Wanasema kwamba watu wanachukua sheria mkononi. Mambo kama haya yanapotokea, alafu unaona wale unaowategemea hawakusaidii, wale wanaotegemea kwamba watatenda haki hawafanyi. Ndio maana watu wanachukua sheria mikononi.
Na kile ambacho mlezi wa mtoto huyu alikibainisha tangu mwanzo wa kesi hii, akidai kupotezwa kwa taarifa ya nyaraka ya matibabu, yaani PF3 ya awali.
Kwamba nimefika nimemkuta nesi, lakini PF3 anasema hatoi, anataka kuandika nyingine. Kifupi hiyo PF3 haikupatikana. Matokeo yake wakaambiwa kituo cha polisi tena wampime mtoto. Hapo ni siku ya 12 baada ya tukio, wakapime mtoto. Yaani kupata PF3 hiyo siku ya 12 ni PF3 nyingine hospitali nyingine, ile ilitokomea kule kule ya kwanza na ya pili mpaka leo hatujawahi iona. Kwa hizo siku 12 tayari mtoto alikuwa amekwisha ogeshwa. Kwa hiyo ile PF3 ya kwanza ambayo nesi alichukua kwa lengo la kugonga muhuri haikuonekana, hata hiyo ya pili aliyodai kuiandika hatujawahi kuiona. Kwa hiyo PF3 ambayo tumefanikiwa kuipata ni ya siku ya 12 ambayo imepimiwa kwenye hospitali ya Waso, na aliagizwa kwamba yule muuguzi aliagizwa kwamba alete zote mbili, hiyo ambayo alisema imekosewa na hiyo ambayo ameicorrect, lakini haikuzaa matunda.
Watetezi TV ikapiga hodi hadi kwa manesi wa kituo cha afya cha Olokoswani ambao wanadaiwa kupoteza ushahidi.
Tuhuma ni za kweli.
Na sababu hasa ya kuificha ile PF3 ya kwanza ilikuwa ni nini, au ilikuwa na makosa?
Namaanisha tuhuma zilikuwa za kweli, lakini hicho kitu hakikufanyika.
Tuhuma sio za kweli, kwa sababu mimi sijawazungusha wala sijawapa PF3 nyingine tofauti na hiyo. Sasa mimi sijahusika na PF3. Mimi PF3 niliyoichukua nilimpa mhusika na nilimpa mbele ya askari. Nasema kwa kweli, mimi mambo ya kusema nimewabadilishia PF3, hapana dadangu, sijabadilisha PF3. Hiyo PF3 mimi nimempa mhusika mwenyewe mbele ya askari na mtumishi mwenzangu mmoja akiwepo.
Kitendo hiki kinaweza kufanyika kwa mtu mmoja tu, lakini maumivu yake kwa wengine hayamithiliki.
Ndugu Mheshimiwa Rais, wewe ni mama kama sisi jinsi tulivyo, na tuna uchungu kama wakina mama. Ninaomba utusaidie kwenye mfumo wa PO3 kwamba tuwe nayo na sisi kopi yake. Ina maana ningekuwa na kopi ile ya kwanza haya yasingejitokeza.